Ni makarau wote nimewapata vizuri.
Macina nginya ngari.
Nĩwona rĩu maũndũ marĩa marehage thĩna thĩinĩ wa Kenya.
Tear gas ici, tear gas.
Maya nĩmo maũndũ marĩa marehage
Ũguo onire Kiambu kũrĩa athiĩte na kũrĩa kũngĩ gwatũmwo goons.
Ĩni maya makĩrĩ mahĩtia ma thirikari. Nginya kanitha-inĩ moragĩria mũndũ ũyũ kanitha-inĩ.
Ndonire nginya na gũkũ kĩrĩa marĩ nginya kanitha-inĩ.
Atũrĩte atũmũtũmĩire goons, amũtũmagĩra nĩkĩ? Katoĩ Ngai. Katoĩ Ngai mũndũ ũyũ.
Mathiĩ.
Ndigwĩciria Wambũgũ nĩagĩrĩire gũka gũkũ. Ndigwĩciria.
Tiga Wambũgũ, itugĩ ciake ciothe nĩ
Nĩkĩo ngari nĩ ciathiĩ. Ngwĩciria nĩ mora.
We, so guys, sijui kama mmeona chenye kime happen pale Witima ACK Church Othaya. My friend, I want to share my opinion. Okay, Gachagua ndio alikuwa ameenda huko church service. Lakini my friends, let me tell you something Maina. Ndio nime
Ha, jeshi! Oya! Wapingia hivi. Twende hivyo.
Nimeamka, msijali. Let me tell you something. Nimeona unyama na macho. Munasemanga nyinyi mumeona unyama, mnakoseanga. Do you know what has happened? Wakiwa hapo ndani ya church, watu wakakuja wakaanza kuwarushia tear gas ndani ya church. Unajua my mom aliniambia kulikuanga na vita 2007. Nikiwa class 5 kulikuanga na vita vya yani he, mpaka nikajiuliza kwani hizo vita zimerudi tena? Jue nimeona watoto innocent wakiwa wameanguka huko kwa floor. By the way guys, someone has called me via video call, nikaona kila kitu.
If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country. Beginning with yourself.
Wamama walikuwa wamefaint huko kwa floor, watoto wamefaint huko wanalia, alafu watu wanasema ni huyo jamaa ndio amefanya hivyo. Lakini huyu jamaa mi hata nashindwa, kwani huyu jamaa ni mnyama aje? Huyu jamaa amebomolea watu, amegrab malanti za watu, anajifanya anajenga affordable houses, ma whatever. Huyu jamaa yani ni kama huyu jamaa ni mnyama. Unajua sijui hii kitu vile ilikuwa, kwa sababu nasikia watu mara wanasema ilikuwa script ya Gachagua, kuna wenye wanasema oh, Gachagua alikuwa huyo jamaa wenu ndio alikuwa ametumana Gachagua auliwe. Sijui a lot of things, but my opinion is why guys, why would they go inside the church mahali my friend, nakwambia nimeona mpaka priest mwenye alikuwa amesimamia hiyo church akirushwa kwa fence. Gachagua mwenyewe anarushwa kwa fence manzi. Wakatoroka wakaacha church hivyo. We heavy yani magoons. Magoons ndio walikuwa hapo wamejifunga, wamejiami, hata huwezi elewa. Na vijana wenye wamepewa tu shilingi 100 wakuje wasumbue tu watu bure. We, hey, mambo yenye nimejionea leo ni kwa church ndani, mpaka nikauliza we, na kama kumeanza kukua hivi, what about 2027? Kwa nini mnasumbua Gachagua? Unajua mi for once I don't like politics, but nimeona hii tukuje hapa tuongelelee. Nyi mnaona hii kitu ilikuwa scripted na Gachagua ama ni huyo jamaa alikuwa ametumana Gachagua afanye? Yaani nimeona mpaka gari ya Gachagua imekuwa, yani oh my God. I have a car and I know the expenses. Hata kama mnasema Gachagua ako na pesa, we Hiyo ni unyama, hiyo ni unyama bana, hiyo ni unyama. We? Sasa mbona mimi nashindwa, mbona muende ndani ya kanisa mrushe tear gas huko tena kulikuwa na live bullets. Sijui kama zinaitangwa hivyo ama zinaitangwa aje. Mbona waende kwa kanisa na waanze kurusha vitu kama hizo? What was the meaning of that? Wamama wazee wenye wanatembea na mkogojo, ile walking stick, wakarushiwa tear gas ndani ya church. Mnajua church inakuanga combination ya watu wote, wazee kwa vijana, kwa whatever, kwa whatever. My friend, I've seen Afro Cinema today. Nikauliza, kwani hawa watu mbona hawaendangi hapo before Gachagua? Tuseme kama Gachagua angekuwa leo, wangeenda kutupa tear gas ndani ya church. Watu wengine mtakufa vibaya na mtakufa vibaya. Si mngegojea tu Gachagua akiwa huko kwa barabara, mumutamak, mumutarget, kama ni kumumaliza muende mumalize. Tunajua mumeua watu wengi, watu wenye wako in power, the likes of Cyrus Jirongo, the likes of Raila Odinga, the likes of ule mwenye mulimushuti akiwa hapa kwa ndege juu. Huh? Tunajua nyinyi ni wauaji. Mbona muende kwa kanisa muanze kuharm watu innocent, watoto innocent? I've seen watoto innocent. Watoto innocent mnaenda kuwaharm why? Because of what? What have they done to you? Hao wamama ndio watakupea kura, wewe umeanza ujinga. Hiyo ni ujinga yenye uko nayo. Hao wamama wenye unatumana watupiwe tear gas ndio watakupea kura. Unafikiria ni watu wangapi wenye wameumia kwa hiyo church? Kama target yenu ni church members, endeni mulipue bomb hata. Kama target yenu ni huyu Gachagua, mugojeni huko kwa barabara. Ama muende kwake, ama muende kwa hizi ma meeting zenye anakuanga, si anashindanga ma meeting kila siku. Mbona muende kuharm watu innocent? Unajua hiyo kitu imeniuma bana. Hiyo kitu imeniuma. Watoto, my friend, watoto innocent. Service ya leo mkaribu kabisa. Ni shetani mgani huyu mwenye ameingia kwa hawa Wakenya wetu? What has this guy done to you? Na wewe Gachagua, wacha kama ni hivyo wewe kaa kwa nyumba yako. Nini unashinda ukienda church za watu hapo unafanya hata watu wakuwe attacked? Ni hasara kubwa sana yenye hiyo church imeenda leo. Na huyo ni shetani, anafaa akemewe in Jesus name. Sijajua ni nini haswa yenye ilikuwa target. Lakini walikuwa wametarget Gachagua juu gari yake imekuwa completely damaged. Damaged kabisa. Kila mahali wameiharibu kabisa, matear gas, marisasi. Wameharibu mpaka wakawakisha moto ndani. Like what? What the hell? So guys, mimi sitaki kuongea sana. Acheni tumalizie hapo, lakini tuombee. Let us try to pray for our country. This is the high time we need to go to our knees na tuombee viongozi wetu, tuombee nchi yetu ya Kenya. Coming 2027 kukue tu na amani, lakini sidhani. My friend, huyu jamaa ataingia two term. Wenye mnasema one time, huyu jamaa ataingia two term, believe you or not. Huyu jamaa internet zote zitazimwa na ataingia cha nguvu na hakuna mahali mtamfanya, hakuna kitu mtamfanya. Atawafinya. Saa hii miaka 5 imeisha. Ile kitu amefanya ya maana ni kugrab mashamba za watu na kujengea watu affordable houses. Affordable houses yenye kama ni one bedroom unalipa 642,000 Kenyan shillings. Hiyo ni deposit. Alafu kwa mwezi nitawaletea hiyo kitu ya affordable housing, muone vile tunachezwa. Ndio mkuje mchezwe Na lazima ufungue boma yangu, mkuje mchezwe vile mlichezwa NHIF. Mkaambiwa sijui imekuwa aje, sijui ni SHA saa hii, na pesa zenye zilikuwa hapo ndani zote zikapepetwa. Hivyo ndio kunaenda. Anyway, what are your opinions on today's incident?